Okay, so Babyface, umetuambia umeishi sana hii shule na ukatuambia ID yako bado haija expire.
ID yangu bado. Bado nalipiwa na KUCCPS bana.
Aya, sasa umesema kule nyumbani hawakujui kama Babyface, wanakujua tu jina ya kawaida ile ile ile.
Huko ndo penye nilizikwa na veli yangu ilizikwa huko. Kwa hivyo hao wananijua from the roots.
Yeah. Na sasa Babyface, sasa watu nimekwambia wanakujua kwa mambo mingi. Sasa wachana na wale wanakujua kama kiongozi sasa. Kuna wale wanakujua kwa sherehe sasa. Kuna sherehe zinakuja zenye ziko kesho, Freshers Night. Sasa itakuwa vipi?
Naweza sema kama kuna freshers bash noma. Noma vino noma ni hii.
Vinoma.
Unajua tumekuanga na mafreshers bash zingine, Brida amekuja hapo muziki imezima. Nyinyi mtaona system yenye tutaangusha area, mtaona round hii tumeamua freshers bash and freshers bash. Kama ni modelers wenye wanatembea hapo hatutaki continuing. Sisi tunataka kuona ni bell, kwa hiyo bell ni wakina nani, Mr and Mrs Freshers. Unaelewa? Something is going to become organic. Kuna hata hii Pusha League yenye inakuja. Nimeambia hata wao watu wenye wameregister, like the victorious will celebrate more. Hii ni kama chan because the investor, the sponsors of this league ni watu wengine wa mashuhuri sana. By the way, for the first time naona Pusa ambayo like student leaders, even the head themselves wanajiweka chini, wana cooperate na watu wengine wa kawaida. It is only like the deadline ya comrade maybe wanaweza kuwa much over ambitious because wako idle. Unajua lecturer wako on strike na wako on strike na tunawaunga mkono kwa sababu gani? Ni haki yao, unaelewa. Lakini hawa ma lecturer wengine ni wazazi wetu and they go to the extent ya maloni, hawana peni. So wakisema hiyo increment ya salary, some of them unaona vile wana struggle na sisi hatuna mixing marks, ma retake nini, jamaa wanakaa hapa mpaka late nights. So tukiona wananyimwa mshahara tunasikia vibaya sana, ilhali maheshimiwa wako tu huko nje wanakula allowance wakiwa wanakaa kwa mabaa, unaelewa. And as Babyface of Pwani, a junior lecturer in this institution, I am saying like this: as lecturers we are going to continue with our strikes until walete kitu kwa nini kwa account. Yeah.
Na nikuulize, do you think sasa hiyo strike ya lecturers inaweza interfere na masomo yenu nyinyi wale ambao watu wale ambao mmekaa sana hapa shuleni? Unajua sasa you are the span yako ni uko 8 years sahi. Do you think sasa hii ikienda wanaweza fanya kama ile ya last December ambayo wali extend mpaka exam ikafanywa next year academic year?
Professors are never wrong. And if you are someone mwenye unatafutana na kitu inaitwa degree, uta understand to become a professor or a doctor is not a walk on the path. So whatever they are doing, they know how they will come up with time because we have great mathematicians in this institution, unaelewa? So at the end of the day, sisi tunajua tu hao ndo wanatulead. So whatever they are doing, they are doing the right thing. They are doing the right thing, yeah.
Yeah, that's right. Yeah.
Are you getting me?
Yeah. So aya, alafu tukiachana na hizo sasa tuende kwa yeah.
Even though, although tunaomba serikali, unaelewa, because hii kitu itakuwa mbaya sana wakati comrade watajoin hii kitu, unaelewa?
Naelewa.
Na comrade wanasikia vibaya sana wao ma lecturer wakiendelea kuongea kama siku tatu nne wajiongezwa mshahara, unaelewa?
Yeah.
Ila hali ma MP na maseneta wakilalamika tu siku moja wanafanyiwa chenye tunataka.
Siku moja. Yeah.
So we don't want to combine our power as comrade power. Are you getting me?
Yeah.
Tunaona tu ma lecturer, but wakati tutachoka na tunaona ya kwamba mna frustrate wazazi wetu, tuamue ya kwamba tu join hizo force ni kubwa sana.
Yeah. Yeah.
So the government should operate.
Sana.
You know, we as two term people, we are also saying like mgala muwe na haki yake mu.
Mpe. Babyface, sasa mimi nikiongelelea sasa to the other content creators ambao nimekuwa nikipatana na wao, wamekuwa wakisema nyinyi kama committee, manake wewe najua uko kwa committee, mmekuwa mkipea other people chance ya kuperform hapa shule na pia wao hamwatambui kama content creators. Je, wao mmewapangia nini wale?
Oh, unajua mkisema kama hao content creators labda wanaweza kuwa wanadanganya kwa sababu hii Pwani University imetengeneza watu kama wakina Official Flexis, unaelewa, wakina nyinyi.
Yeah.
So wakisema hatujawapatia platform during cultural week, during freshers bash, unaelewa, hata ya rais wale wengine wenye walikuwa tumekuwa tunakuwa nayo.
Yeah.
But let me now speak on this government yenye freshers bash ambayo ya kesho. Hii itaanza kesho saa 8, unaelewa? Haijaifanyika hivyo, freshers bash inafanyikanga usiku, lakini hii tunataka ianze kesho saa 8.
Saa 8. Hapo kwa saa nikuulize, Babyface, the other Reggae Night yenye tulikuwa tuliattend, tuliona event yenye ilikuwa Reggae Night iliisha saa 6. Pia hii mnataka iishe saa 6 ama itakuwa vipi? Saa 6 usiku.
Okay, unaona kwa Reggae Night ilikuwa tu tumemaliza induction, then we felt like okay, let us welcome.
Yeah.
Are you getting me? It was not a bash.
Yeah.
This one is a bash. Na bash sherehe sheria zinaenda mpaka che, unaelewa? Hizo zitaenda mpaka che. You live at your own Pesh, huyu ni Masha, huyu si jamaa fala.
Yes.
Huyu ni Masha. Unaona the sports for the first time since I joined Pwani University. Ma president tumekuanga nao wazuri sana. That one I can attest. But for the first time since I joined this institution ndio tunapata sports and entertainment, unaelewa?
Yeah.
During this inaitwa delegate system era. Unajua mimi nilikuja one man one vote era. During delegate system era, this is the first time napata mtu ambaye alilelewa na hizo vitu. Mtu ambaye alilelewa na TV, mtu alilelewa na akienda sherehe, mtu alilelewa akiwatch ball, unaelewa?
Yeah.
So at the end of the day atakuwa anafanya. Previously tumekuwa tunapata watu ambao wametoka kwa zile familia ambazo wakipata labda kapesa hapa kidogo wanadhani kutengeneza nyumba ndio kitu ya maana, lakini for the mtu mwenye tuko naye kwa ofisi ni mtu mwenye akipatiwa pesa zenye atapatiwa atawarudishi arudishia, and that is something ndio kwa sababu unasikia I talk confidently.
Kitu ya maana. Atawarudishia.
Are you getting me?
Yeah.
I talk confidently telling you that this guy is going to deliver according to the budget.
Yeah. Yeah.
Na kitu ingine pia, comrade, they are not supposed to expect a lot.
Yeah.
They are supposed to work with the budget. Are you getting me?
Yeah, hapo kwa budget kuna watu ambao wanasema ati kuna rumors ati mnaleta Rose Muhando ama vipi?
Okay, unajua kama mtu anasema analeta Rose Muhando, they should also be fair. Are you getting me? Hata kama wataleta Rose Muhando, kuleta Rose Muhando ni pesa nyingi sana. You cannot afford that woman.
Yeah.
Sijui kama unanielewa. Na kama kweli kunaweza kuwa na wakati tunaleta Rose Muhando, basi inaweza kuwa ndo mzuri sana because for the long period of time we have people from Christian families.
Nakuelewa lakini. Yeah.
Are you getting me? Wenye wamekuwa wanalenga freshers bash because of the kind of wasanii tumeleta.
Yeah. Naelewa.
So kama tunaweza leta for the first time Rose Muhando, inaweza kuwa vizuri sana. Yeah.
Yeah, now baby face, now tukitoka sasa kwa sherehe, sasa tuingie kwa hizi clubs ambazo ziko shule. Kuna club ambayo imeitwa Puyola, imeingia tu juzi, ni ya mambo na leaders, najua huko umeiacha and ndio imekuza hata to the nini, the hii government tuko nayo, watu wengi sana wametoka pale Puyola. So how can you talk about that club ambayo imeanzishwa tu na mmoja wetu mwenye ako na vision kama wewe sasa?
Oh, mimi naweza ambia ile kilabu for anything to grow. Na by the way, mimi napenda umekuja na hii kitu ya podcast. Unajua there is no podcast here.
Yeah.
And there is no university in the universities. Are you getting me?
Yeah. Yeah.
To the extent even the administration haioni haja ya kuwekeza kwenyu. Kwa sababu gani? Nyinyi wenyewe hamuna kitu yenye mnaweza enda kwa administration mkademand.
Yeah.
Kwa hivyo mimi nafurahi sana nikisikia vitu kama za leadership hizo zinakuwa, lakini muko na uongozi wa hiyo kitu, kwa sababu for anything to work better it must have an administrative part and citizens part.
But yeah.
Unaelewa? Tukishakuja nayo na tunakuwa na format za days so that kuna siku ya mjadala, siku ya bunge, unaelewa? Lakini so that when we come at the end of the day tukuweko hata na kitu yenye sisi kama pwani tunaweza enda jioni, badala ya kuangalia Nuru Okanga na Gaucho alisema nini, tuangalie sijui Pwani Scholars wamesema nini, na tunakuwa pale na vitu kali kali because people are full of ideas.
Yeah. Wamesema yeah.
Are you getting me?
Yeah.
You people, you have followers.
Yeah.
So if we can unite, we were blessed differently.
Different.
We can harvest all of us.
Yeah.
Unanielewa?
Yeah.
Lakini hakuna format. Ndio kwa sababu utaniambia nini, it is the first time hata nasikia kwa hiyo kitu kwako. Lakini kama ingekuanga siku fulani najua hawa jamaa watakutana hapa, you will just see that thing working.
So kitu unasema ni hiyo team kama Puyola ambayo ni ya leaders watafute tu wakuwa wanatuwekea bunge, then wanatuletea zile ambazo mambo zimechipuka sasa shuleni.
Okay, unaona nini? Hakuna kitu kama opposition leader kwa university, unaelewa?
Yeah.
Lakini you can put the government of the day on toes by basing on the fact like kama nyinyi ndo mtakuwa viongozi ambao zile issue ambazo zina affect wanafunzi kabisa, mnakuja mnaziongea in a very mature manner.
Yeah. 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 Yeah.
Are you getting me?
Yeah.
Even if hata kama video yako itacirculate ikutane na vice chancellor, angalia vile umepresent ile issue, anaweza sema hapa ti hapa ti.
Yeah. T.
There are a lot of things. Ni vibaya sana babu yako mwenye alikufa 1997 akiamuka kwa boma yenyu apate zile manyumba zenye alije enge.
Alijenga.
Some of the structures here bwana ni za kitambo sana mpaka wale former comrade wenye walikuja wakikuja there's nothing, unaelewa?
Yeah. Yeah. Yeah.
Si ukiangalia administration inafanya kazi yake, ina expand shule huko sana, lakini kuna vitu petty petty kama common room inakaaje, ama hii common room yetu tunataka ikuwe hivi, tunataka ifanyike hivi.
Yeah. Yeah.
Hiyo ni issue yenye mtaambia administration so that ifanye, unanielewa?
Nifanye.
Vitu kama za chairs, naona administration inang'ang'ana sana, unaelewa?
Yeah.
Lakini pia nyinyi kama comrade Ni vizuri tena pia mnalinda mali yenu.
Yeah.
So in that discussion, si ati sisi tu kazi yetu ni kusema tu sijui wafanye kazi, wafanye kazi, wafanye kazi. Where they are doing work, we praise them. Where they are not doing work, we intimidate them. Are you getting me?
Yeah.
And as we intimidate them, we tell them how they can solve that thing.
That thing.
But boldly tumekuja tu kwa group, tunajua tu kama unaelewa kama the idea of Jivanzi or Jakara, we can have it at Pwani.
Yeah. Yeah. Jacaranda. Yeah.
Unaelewa sasa?
Yeah.
So that hata tukiwa na event kubwa kubwa kama gani gani, unajua bwana, let me tell you, the ecosystem is so competitive.
Yeah.
Even if you are waiting someone to tell you kuja nikupee, hautawaipata. We say like ruthless for focus.
Boom.
That is the hashtag of the principal secretary. We mianda mianda mpaka u create relevant jamaa kuone, oh, ai ndakuambia wacha kelele kuja, lakini hapa hamna, hamna.
Kuja. Haya.
People are quiet.
Babyface, sasa tukimalizia, kuna issue ambayo iko pale kwa gate sana, ambayo wewe nataka utuambie unaona inafaa kuwa aje, ambao una security tunaona imechange, alafu pale kuingia kama hauna ID inakuwa ni noma, pia kufungua portal inakuwa pia ni noma, manake pale hakuna data na many students unajua wanategemea wifi. Sasa unataka pia una advise students sasa wafanye nini pale, manake kwa gate nayo imekuwa ngumu kuingia bila ID.
Okay, unaona hiyo student wamekuwa wanalia kuhusu hiyo issue ya ID pale kwa gate sana. Lakini sasa pia sisi student inafaa to behave kama wasomi. Like it is high time Pwani University comrade must start behaving like comrades from Kabarak, USIU. Are you getting me? If something is biometric, it is biometric. Pay the school fees, put there your finger, enter the school. Because as you are joking, nini kuna university hapa ilibomiwa. Unaelewa?
Yeah.
Not everybody ni wewe. Sasa unaweza sema ati ai wananiitisha ID kwa nini? But people have different intention, and the work of the security is to maintain your peace in this school. So the thing is simple. If you are a student, it is upon you ukuwe na ID.
Yeah.
Unaelewa? Mimi naambia watu kama mtu mwenye nimekaa hapa sana.
Yeah.
Usisumbue security kwa sababu ule jamaa si ati ni adui wako. Ule jamaa anakulinda na wewe ID ni 500.
Yeah. 500.
Wewe unashinda unakunywa pale mamizinga, unataka kusumbua ule security. Na si ati ule security pia yeye amepatiwa mamlaka, amepatiwa authority.
Mamlaka. Yeah.
Bwana, make sure watu wamefanya nini?
Wamefanya.
Wameingia na ID. Unaelewa? Like let us behave like elites.
Yeah. Yeah.
We are elites. Let us behave. Hao ni mandugu zetu, hao ni madada zetu. Unaelewa?
Yeah.
Huyo jamaa ako job na hata hiyo job si hata analipwa vibido nyingi ndio mwarasi hivyo bana.
Yeah.
Hiyo ndo nasema tukue na utu.
Yeah, na Babyface sasa tukimalizia kabisa kabisa na
Oh, yeah, ona, by the way, na hii nataka niambie comrade, unaelewa?
Yeah.
Because there are some of the things yenye mwezi jua hii ID ni kitu ya maana sana.
Sana.
ID si haitakusaidia tu hapa ndani, hata pale nje utaenjoy advantage fulani kama uko na ID ya pwa.
One.
And this thing is 500. Ukipoteza enda uchukue enda uchukue abstract.
Nyingine. Yeah.
Tembea na abstract.
Abstract.
Yeah.
Yeah, now as we look many campus zenye ziko Kenya, kila campus ukiingia pale juu kuna barabara tu highway inapita pale, ziko na nini hii footbridge ama flyover. Sasa hapa Pwani mbona hatuna footbridge? Hiyo ni mandate ya Pwani, ni Vice Chancellor ama ni mandate ya governor sasa?
Okay, unasema ukisema kila university nyingi, mimi kuna nyingi yenye najua zenye hazina.
Yeah. Yeah.
Nitahesabu Masinde Muliro, nihesabu Kibabii, nihesabu Maseno, unaelewa?
Yeah, but the roads there are not busy kama hapa.
Okay, the thing is this road to Ganze is not supposed to be there. And soon tunachukua hii njia tunaipeleka pale Charwama.
Cherama.
Charwama. So the concession yenye inaletwa hapa sana inaletwanga na hii njia ya Bamba Ganze. Na hii tunaichukua tunaipeleka pale because hii njia inapita katikati ya university.
University.
So soon hatutakuwa na hiyo congestion. Hiyo tunadili nayo inaenda congestion itakuwa pale kwa Mwango. Yeah.
So mambo na hapo students kuvuka barabara ku delay delay hapo itakuwa sorted.
Haitakuwa tu si ni hii njia ndio inaleta congestion kwa sababu magari zimetoka nyingi sana huko, pikipiki wakati zinataka kupiga kona zinaleta hapo hapo jam.
Yeah. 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 Yeah.
Tunapeleka hiyo njia kwa Mwango hapo hivyo inabaki nini free. Yeah.
Yeah, okay. Now the last word yenye sasa utaambia watu na mafresha ambao wameingia juu kuna wale ambao tunasikia wanakufia beach, kuna recreation mingi huku pwani. Sasa utawa advise aje?
Mimi nataka niambie mafresha hivi, unaelewa? Like kitu ya maana kukuwa nayo kwa nyumba ni chakula, unaelewa? Itafika wakati au marafiki wa mzinga wataenda, lakini kama una mahindi zako, unagunga bandli, una mayai yako, hautakuwa kwa njia kwa hii shule ukiteseka, unaelewa? Lakini nataka kitu kingine naweza ambia mafresha ni kwamba Hii ndio time tu unaweza enjoy.
Yeah.
Unaelewa? But at the end of the day, remember where freedom exists, laziness is stronger than hard work. Know your background. Kama uliletwa hapa na utaki kugraduate, kumbuka ya kwamba mama yako pia anataka ufanye nini?
Graduate.
Ugraduate. Kama ulikuja hapa, jua ya kwamba kuna ukimwi hapa ndani. Kuna magonjwa tofauti hapa ndani. Hatuwezi kukataza kufanya kitu na kitu, lakini yenye itakupata usimeze dawa. Usiende kujiua kwa sababu si wewe peke yako.
Kujua. Yeah.
Ukipatwa na mimba, usidhani ni wewe pekee.
Peke yako.
Unaelewa?
Yeah.
Ukipatwa na virusi, usidhani ni wewe peke yako.
Peke yako.
Na ukiwa na shida, eleza comrade mwingine, because no matter how small the size of your buttocks are, they must be divided into two.
Mwingine. Mtu tu. Okay, my people, mmesikia nimekuwa na Babyface wa Pwani hapa ambao watu wengi hata hilo jina lako la rasmi nililisahau. Ama si hapa.
Mimi kusema kweli, napenda kuambia watu kwa sababu hiyo ndio jina Raila Amolo Odinga anajua. And you know the name that Baba know, I always feel like that is my identity name. Babyface wa?
Wa Pwani. So watu wakujua tu kama Babyface wa Pwani.
Hiyo. For those who wants to know, ingine wanasema Babyface Otieno. Bado pia hiyo mimi uikubali.
Sawa, nimekuwa na Babyface wa Pwani hapa. Tumekuwa pamoja na Pwani University Students Media ambao tumekuwa tukifanya hii shughuli. Thank you for watching.